Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na habari iliyotufikia muda huu katika dawati letu ni kuhusiana na kocha mpya wa Simba. Kabla ya kusonga mbele, mtazamaji, na kukumbusha kusubscribe chaneli hii kama ulikuwa bado hujafanya hivyo, na washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotufikia katika chaneli hii. Simba Sports Club ipo katika hatua za mwisho za kumtangaza kocha wao mpya. Taarifa hii ya kocha mpya wa Simba imeweza kuibua maswali mengi, imeshtua watu wengi na imegusa pia vichwa vingi vya habari za michezo wa Tanzania, nchi nyingine za Afrika Mashariki ambazo Simba imekuwa inajizolea umaarufu mkubwa kutokana na sajili ambazo imekuwa ikizifanya miaka hivi karibuni, na nchi hizo ni kama Zambia, Burundi na Afrika kwa ujumla, kwa sababu kocha ambaye atatangazwa hakutegemewa na watu kama angekuwa ni yeye. Habari hii imekuwa mbaya kwa mashabiki wa Simba kwa sababu hakuna mashabiki wa timu wasiohitaji kuwa na kocha maarufu na mwenye uwezo mzuri wa kimbinu ambazo zinaweza kuwapatia matokeo mazuri wachezaji, ambayo pia ni kama kuibuka na ushindi walau kila mechi kutokana na hali yetu ya ligi kuu ambayo ni ya ushindani mkubwa hivi sasa ukilinganisha na miaka kadhaa ambayo imepita, kutokana na wadhamini kuweka madau ya maana ambayo yanafanya timu kujituma zaidi. Pia kutokana na mafanikio ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, kama ambavyo viongozi wa juu wa klabu ya Simba wamekuwa wakiahidi kutimiza malengo fulani kila msimu ambayo huwa wanajiwekea pindi tu Simba inapopata nafasi ya kushiriki, kama ambavyo msimu huu pia inashiriki klabu bingwa. Lakini pia inaweza kuwa si sahihi kwa Simba kushindwa kumpata kocha huyu ambaye mashabiki walio wengi wangepata furaha na amani ya moyo pindi tu wangesikia klabu yao imetekeleza kwa wakati mwafaka matarajio ambayo walikuwa nayo, japo inaweza kuwa ni sawa kwa kile ambacho uongozi wa klabu umeamua kufanya kwa niaba ya mashabiki. Mtazamaji na msikilizaji, na kuomba uwe nami mpaka mwisho ili tuangalie kwa pamoja ni kitu gani ambacho kimesababisha Simba kushindwa kumsajili kocha ambaye angekuwa kipenzi cha mashabiki wa Msimbazi, pia kuangazia undani zaidi wa habari hii ukiwa pamoja na mimi kupitia simu yako. Tutaichimba habari hii pasipo kuacha kitu. Moja ya vitu hivyo ni taarifa kutoka Simba kuhusu kocha mpya, lakini pia kocha ambaye mashabiki wanamtaka kuja kurithi mikoba na kwa nini Simba pia wameshindwa kutekeleza usajili huu muhimu mpaka sasa, na tutasikia pia maoni ya baadhi ya mashabiki wa Simba. Chanzo chetu cha habari kimetuambia baada ya taarifa za kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sports Suleiman Matola kuelekea masomoni, huenda bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo ikaja na jina la kocha mpya wa kimataifa ambaye atasimama na kocha Juma Mgunda kama msaidizi wake kwenye kukinoa kikosi hicho mara baada ya kikao kinachotarajiwa kufanyika siku chache zijazo. Taarifa za ndani zinasema klabu hiyo inataka kuongeza makali zaidi kwenye benchi lao la ufundi ili kuhakikisha wanafikia malengo yao ya hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League. Mfuatiliaji wetu, pia kuna uwezekano mkubwa wa kocha Mgunda akawa msaidizi wa kocha mpya ajaye, endapo sifa zake zitakuwa kubwa zaidi ya Mgunda, licha ya Mgunda kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri ya mechi nyingi za Simba za hivi karibuni, ikiwemo kufanya vizuri klabu bingwa Afrika na hata michezo ya ligi kuu ya NBC. Na jina la kocha ambalo limekuwa likipendekezwa zaidi na hata mashabiki wa Simba baadhi yao ni jina la kocha Thomastuchel wa Chelsea ambaye hivi sasa bado hajapata timu ya kuifunza kwa sababu alitimuliwa klabuni hapo licha ya mafanikio aliyoyapata ndani ya Chelsea akiwa kama kocha mkuu. Habari imekuwa mbaya kwa mashabiki wa Simba waliokuwa wanahitaji kumuona Thomastuchel kutokana na kutokuwepo kwa uwezekano wa Simba kumudu gharama za kumlipa mshahara na hata ugumu wa mazingira ambayo wamekuwa wakikutana nayo haswa wanapopata fursa ya kuja kuzifunza timu za Afrika. Na hata hivyo pia si kitu cha ajabu sana kusikia mashabiki wakiumia kutokana na kushindikana kwa yale matakwa ambayo walikuwa wakitamani kuona yanatekelezwa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa BSUN Online Media, mashabiki wa Simba wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali.
kuhusiana na jina la kocha ambayo wanatamani kuona akipata nafasi ya kujiunga na Simba. Na miongoni mwa maoni hayo kuna shabiki anasema kumsajili Thomas Tuchel ni akili za usiku, akimaanisha kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kutokea kabisa katika klabu zetu ambazo zipo Tanzania. Okay. Mwingine akasema labda Tuchel wa mchongo, akimaanisha kwamba labda mtu mwingine ambaye anaitwa Tuchel, kama ambavyo Simba mashabiki wamekuwa wakimuita Mgunda ni Guardiola mnene. Kwa hiyo wanaamini kitu hicho hakiwezekani hata kwa bahati mbaya. Lakini mwingine anasema inawezekana kwani Tuchel si ni kocha kama makocha wengine, muhimu pesa. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Simba inaweza kufanya maamuzi magumu na ikaishangaza dunia kwa kumchukua Tuchel na kumleta Afrika, haswa Tanzania, kuja kuifunza klabu ya Simba. Sawa. Mwingine akasema hakuna Tuchel wala mdogo wake Tuchel. Safari hii Simba maji mtaita mma, akimaanisha kwamba hakuna Thomas Tuchel wala hata mdogo wake ambaye anaweza kuja kuifunza klabu ya Simba. Mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya BSUN Online Media, mbali ya Simba kuhitaji kocha mpya, lakini Mgunda huenda ndiye kocha mzawa aliyezungumziwa zaidi kwa mwaka 2022 ndani ya kipindi kifupi tangu alipotangazwa kuwa kocha mkuu wa muda wa klabu hii. Moja ya vitu ambavyo vilimfanya Mgunda kuzungumziwa sana kwa mwaka huu ni lile sekeseke baada ya Simba kumtangaza kuwa kocha wao wa muda. Coastal Union waliibuka na kusema hawakuwa na taarifa yoyote wala mawasiliano yoyote na kocha huyo ya kutua kwa wekundu wa Msimbazi, hivyo maamuzi hayo yalikuwa ya kwake binafsi. Simba ilitoa taarifa usiku wa Septemba 7, 2022 iliyosema kwamba wanamchukua Mgunda kama kocha wa muda kwa ajili ya kukiongoza kikosi hicho katika mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets ambao ulifanyika nchini Malawi. Katibu wa Coastal Union Omari Ayubu alisema hawakufanya mawasiliano yoyote na Mgunda zaidi ya kuona taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa anakwenda kuwa kocha wa muda wa Simba. Alisema hatujafanya mawasiliano yoyote na Mgunda, tumeona taarifa kama ilivyoonekana kwenye mitandao. Ninachojua zaidi ya kwamba kocha huyo alimaliza mkataba na Coastal Union. Mgunda alimaliza mkataba wake wa kimaandishi na klabu yetu Septemba mosi, lakini tulikuwa tumezungumza naye ya kwamba ataendelea kuifundisha Coastal Union na alishakubali, hivyo tulikuwa hatua za mwisho katika kutimiza taratibu za kisheria za kumalizana naye na kumpa mkataba mpya. Hiyo ni habari ambayo tumekuletea kutoka kwenye dawati letu la habari, na habari zingine pia zitaendelea kufuata kwenye chaneli yetu.